No matter what you do, haijalishi unafanya nini, haijalishi una akili ya namna gani, bila Yesu hamna kitu naweza.
Amen.
Utanielewa ama hutanielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is Yohana, kuna Petro, kuna Simon, wapo, lakini Yesu hayuko nao. Bwana Yesu asifiwe. Now Simon Peter anasema, guys, tulikuwa wachungaji tukihubiri, tukizunguka na Yesu Kristo, lakini sasa Yesu Kristo hayupo. Tufanyeje? Twendeni tukavue samaki tena. Now zingatia kitu kimoja. These people, hawa watu wanataka waende kuvua samaki, lakini kwenye equation yao Yesu Kristo hayumo. Angalia taabu wanaoipata. Now mstari wa 3 Biblia inasema Simon Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki, kwa sababu sasa simuoni Yesu hayupo, naenda zangu kuvua samaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, anaenda kuvua samaki. Swali ni kwamba alipata hizo samaki? This is the question ambao wengi tunafanya leo. Leo nataka nikutume uende nyumbani kwako ukiwa na Yesu Kristo.
Amen.
Biblia inasemaje? Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda na wewe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu, hawakupata kitu.
Kitu. Kitu.
Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni yeye. Biblia inasemaje pale? Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la, manake tumekosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is Simon, huyu ni Simon Petro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende tukavue. Na wengine wakasema tunaenda wote. Nao wanaenda, lakini Yesu hayupo. Hebu nendeni mkavue, nendeni tu mkavue, nendeni halafu mtarudi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wameenda wapi?
Kuvua.
Kuvua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu yuko zake, amebaki,
Nyuma.
yani wala hana habari, amebaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nendeni hapo mrudi haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wameenda kuvua usiku kucha, nao wamerudi.
Kucha.
Wamefanyaje?
Wamerudi.
Kuna mtu wanamkuta huko pembezoni mwa bahari, anauliza, amepata samaki?
La.
Hatujapata kitoweo. Lakini kwa nini hawajapata kitoweo? Ni kwa sababu Yesu hakuwemo kwenye equation, hakuwemo kwenye equation. Swali ni kwamba kwenye equation yako ya maisha Yesu yumo? Ask yourself, nataka ujiulize mwenyewe. Kwenye equation ya biashara yako Yesu yumo? Ndio maana mzani haubalance, unaenda kufanya biashara peke yako. That's the problem. Unaenda kufanya biashara peke yako. Kazini kwako Yesu yupo? Unaona kama unaenda naye? Uwe na uhakika kama unaenda mwenyewe. Chuki, kukataliwa, matusi ya kila aina yatakuwa juu yako. Kwenye ndoa yako vipi? Umeenda wewe na mume wako peke yako? Yesu yumo? Halo? Yesu yumo kwenye ndoa yako? Uwe na uhakika misukosuko itakapoinuka hamtaweza kutatua ule mgogoro. Kwa nini Yesu hayumo? Halo mbinguni. Leo nataka uende naye. Na of course siongei kwa sababu nataka kufurahisha. Nikisema unaenda naye, unaenda naye kweli?
Amen.
Si mmeona watu wanashuhudia, nilikuja nikaombewa biashara yangu iko super. Maana yake nini? Aliombewa akaenda na Yesu.
Amen.
Hayo makofi naona kama anatafuta shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaambia, litupeni jarife baada upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kama naongea na mtu ambaye amevurugwa sasa hivi na anaona kila kitu hakiendi na hajui afanye nini.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, Yesu amenituma kwa ajili yako.
Amen.
Aya toshe za pranosha dabayakadaba. Amenituma na if you believe, kama unaamini, katikati ya hiyo hali ya kuvurugwa hakuna kitu unachokihitaji. Kuna sauti ambayo inakwambia sasa tupa jarife, we tupa nyavu tu, we tupa nyavu, we tupa nyavu.
Yes. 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 Yes.
Inawezekana umejaribu jana, ulijaribu juzi, ulijaribu mwezi uliopita, lakini vitu havikwenda. Kuna sauti inakwambia we tupa jarife, tupa nyavu.
Yes. Yes.
Ulijaribu kuongea na mume wako jana kukuelewa, badala ya kukuelewa alikuona kituko.
Yes.
Sasa hivi ukienda ukifika nyumbani wiki, we tupa nyavu tu.
Amen.
Wala Usiache, wala usiache, wala usiache. Inawezekana mwezi jana, mwezi juzi ulijaribu kufanya biashara, mwaka jana biashara ikaharibika. Sasa hivi huhitaji kuogopa kwamba itaharibika. Kuna sauti nasema na wewe, wewe tupa nyavu tu. Mwambie jirani yako tupa nyavu, tupa nyavu, tupa. Mwambie jirani yako tupa nyavu, tupa nyavu, tupa nyavu. Yesu Kristo yuko hapa, wewe tupa nyavu. Inawezekana miezi miwili, miaka miwili iliyopita uliapply mahali, hata kukupigia simu hakukupigia simu tena, lakini baada ya leo kuna nguvu inashuka juu yako, kuna upako unashuka juu yako, kuna neema Bwana inashuka juu yako. Pale ulipokuwa unachukiwa hutachukiwa tena. Kwa nini hutachukiwa tena? Ni kwa sababu Yesu analo neno kwa ajili yako. Ni kwa sababu Yesu Kristo analo jambo juu yako. Ni kwa sababu Yesu Kristo anakuagiza leo. Ni kwa sababu Yesu Kristo anabadilisha mambo leo. Ni kwa sababu Yesu Kristo unaenda naye leo. Ni kwa sababu Yesu Kristo anaingia kati leo. Ni kwa sababu Yesu Kristo anaingilia kati.
Jesus.
Sema Yesu, ingilia kati. Sema Yesu, tuma neno lako.
Yes.
Ndio maana Biblia katika Zaburi ya 107 mstari wa 20, Biblia inasema Mungu hutuma neno, nalo neno huwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Hilo neno leo lipo katika jina la Yesu, lipo kwa ajili ya mtu leo katika jina la Yesu, kwa sababu bila hilo neno wewe huwezi lolote. Bila neno wewe huwezi kuvuka mahali popote. Bila neno wewe huwezi kupiga hatua yoyote. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni tawi tu. Anapoingilia kati mwenye shina lake mwenyewe, utaona kustawi katika jina la Yesu. Pokea neema ya kustawi, pokea neema ya kustawi, pokea neema ya kustawi, pokea nguvu ya kustawi. Sema nguvu, sema nguvu, sema tena.
Nguvu. Nguvu.